Wifi, ni mwanzo mpya unaenda kuanza kwenye maisha yako. Unatakiwa kuwa strong. Unatakiwa kuwa jasiri zaidi ya majasiri yote.
Kweli inaniuma sana.
Najua unaumia sana tena, lakini unatakiwa kujua kuyapambania maisha yako. Kitu kizuri ni kwamba hauna mtoto naye. Anza maisha yako sasa, haujachelewa. Jipambanie mwenyewe. Na uzuri, hauanzi sifuri, unaanza na 50. Unaweza. Hutakiwi kulia. Wifi yangu, hutakiwi kulia. Ukilia ina maana unakubali kwamba wewe ni mdhaifu, hauwezi bila yeye. Usikubali hiyo nafsi, usikubali hiyo roho ikutawale kwenye maisha yako. Unaweza. Wewe ni binti mzuri sana, ambapo mtu yoyote anatamani kuwa na wewe. Unaweza kuanza maisha upya. Pia wifi yangu, wewe una roho ngumu sana. Wewe ni mbaya sana. Unawezaje kuishi na mwanaume ambaye anakuumiza hivyo, kitanda kimoja, chumba kimoja? Ulikuwa unataka uishi wapi?
Sielewi.
Ulikuwa unataka kufanya nini? Ulikuwa unataka kumuua au mngeuana?
Huko ndo tulikuwa tunaelekea. Sijui. Hatima yangu anaijua Mungu.
Usilie. Unatakiwa uwe strong. Unatakiwa kuwa strong. Nipo. Hii ndio sura ambayo napenda kuniangalia nikiwa na tabasamu, sio machozi. Sawa? Ngoja nikaweke vitu ndani.
Oya. Sasa kaka, vipi ndugu yangu? Tumeacha kuzungumza topic za maana hapa. Sasa hizi naweza kuona unaangalia tu upande mmoja, umekaa una stress, una mawazo, umekatisha vitu vya pointi. Turudi kwenye movement sasa, eh? Nieleze vizuri mipango yako wewe umeona umeipangaje? Maana umeanza kuanza kuwaza ghafla. Mchai nini?
Unajua nini mimi? Mido. Unajua ile member page wewe. Imeharibika unajua.
Umeacha kuzungumzia topic za maana, unaanza kumzungumzia Pejo. Sasa Pejo ndio topic iliyotufanya tu hapa. Eh?
Sasa kuharibika kwa mimba ya Pejo wewe inakuhusu nini? Au kinachokuuma hapo wewe nini?
Wifi yangu, jua hizi nywele zilikuwa hata hazijafumuka.
Unaniwasha.
Unadeka tu kwa wifi yako, una chochote. Ningekuwa sijui kusuka unadhani ungesema kwamba zinawasha. Nipambana nazo.
Haya, nataka nisikie mtindo mzuri.
Wacha wewe. Eh? Haya, ngoja nikusuke mtindo mzuri ili ukitoka huko nje ukarudi na kakao. Ndio, nakusuka unapendeza. Unajua wifi yangu wewe ni mrembo eh?
Makubwa.
Wewe ni mzuri.
So kweli.
Tarudi na kaka yangu. Kumekucha. Kwani mbona ueleweki? Umebanwa na haja, mkojo, unataka kukaa, unataka kupita, unataka kufanyaje?
Habari sasa.
Hatujaziandika. Unaweza kukaa. Usikae juu. Kaa hapo. Sijui unajiona.
Sogea huko bwana.
Lolo, mke wangu, naomba unisamehe. Mimi mume wako nimekuja, nahitaji uweze kunisamehe mke wangu. Najua nimekosea eh? Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Mimi binadamu sijakamilika mke wangu, ndio maana nimekuja kwako ili niweze kupata msamaha. Nakuomba sana mke wangu, nisamehe kwa kila kitu eh? Hata shemeji,
Mimi sio shemeji yako.
ungenisaidia kuomba msamaha kwa mke wangu. Najua mke wangu mimi nampenda sana.
Wa kukusaidia kukuombea msamaha ni nani? Yaani cha kumsaidia wifi yangu ni wewe kutoa taraka basi. Sio nikuombee wewe msamaha, sahau. Na usipoitoa hiyo taraka, BAKWATA utaenda kudili nao na tutapata.
Lolo, naomba utambue kwamba mume wako nakupenda.
Wewe acha uongo. Huo ni uongo wewe mbaba. Mapenzi gani wewe unayozungumzia? Kwa kumuuzia vitu vyake, kuchukua mali ambaye sio ya kwako, kudhurumu vitu ambavyo havikuhusu. Na ndio maana umeishia pabaya. Mwangalie kwanza. Manyanyaso, mateso yote ambayo ulikuwa unampa wifi yangu yaone eti nakupenda sana, siwezi kuishi bila wewe. Kwa kipi? Mnafiki mmoja wewe.
Nakuuliza ndugu yangu.
Wewe ndio mbona unachukulia rahisi sana.
Sasa hata kama nichukuliaje kwa mfano? Mimi nachukulia rahisi kwa sababu unaona ni kawaida. Swala la kuharibika kwa ujauzito ni kawaida tu. Na wewe ulishakataa, mimi nilishakusisitiza sana ndugu yangu. Eh? Nimekusisitiza too much umekataa. Sasa leo hiyo unaumia Pejo ujauzito wake kuharibika. Mimi sio nje kufanyia ukaumia. Alafu unakatisha story za point, unaanza kuwaza eti mimba ya Pejo, mimba ya Pejo. Wewe kwani wewe ni nani yake Pejo? Wewe kwenye mimba Pejo unahusika na kitu gani? Eh? Siongea na wewe man.
Sasa hivi tena afu Pejo mwenyewe ukimuuliza anajibu rahisi tu.
Kwa hiyo unahisi kakuficha kwamba kiumbe kipo. Au wewe utakaje?
Ndio. Nakwambia ile mimba ilikuwa ya kwangu.
Si ulikataa wewe?
Afu unajaribu kumuuliza Pejo, yani najibu tu mwanangu, simple. Yaani inakuwaje, inawezekana vipi hapo?
Mbona kirahisi yani tu
Pejo.
Mido. Nikwambie, Mido ujue ile mimba ilikuwa kwangu.
Leo ndo unajua ile mimba ilikuwa ya kwako, sio? Si nimekusisitiza sana man. Nimekwambia sana. Kwa hiyo ina maana wewe baada ya mimba kuharibika ndo unajua kuwa ile mimba ya Pejo ilikuwa ya kwako, sio? Au uliwahi kujua before? Si ulikataa wewe?
Yaani nimekaa nimefikiria kwamba hakuna mwanamke katika hii dunia zaidi yako. Yaani nimegundua moyo wangu jinsi gani ambavyo nakupenda mke wangu. Yaani nimejua thamani yako mke wangu.
Ha, umekoswa haya wewe.
Ndio maana nimesema mimi hapa ni mwanadamu, sio malaika. Unajua, ndio maana hata Mungu naye katika ameweka aliweka katika vitabu amesema kwamba samehe 7 mara 70. Kwa sababu
Yaani hadi unakuwa na kigugumizi. Ina maana unachokiongea wewe ni uongo. Yaani hadi nafsi yako inakusaliti. Mungu mwenyewe ambaye unamzungumzia wewe anajua unachokisema ni uongo.
sawa, haina shida. Lakini mke wangu Lolo,
Usinishike. Usinishike.
sawa, ila naomba unipe nafasi ya mwisho. Naomba uweze kutambua kwamba mimi ni mwanaume bora kwako.
Kwa kipi?
Naomba uweze kutambua kwamba hisia zangu zinaumia sana juu yako. Yaani hata moyo wangu ukiupasua, moyo ukiupasua, umeona mke wangu Lolo?
Wifi yangu kweli mume ulikuwa naye.
Umeona mke wangu Lolo? Yaani ukipasua moyo wangu pa, nakupenda sana Lolo. Na tafadhali, naomba uweze kunielewa.
We muongo. We muongo sana. Unapitiliza sasa. Kukupa nafasi ya kukaa hapo chini usijifanye ukajimaliza ukamaliza ngonjera zako. Wewe baba wewe. Jiangalie.
Nipe nafasi, siwezi nikaichezea. I swear. Hapa. Mke wangu.
Wewe kumbe za mwamwe.
Kabisa.
Za mwamwe wewe.
Sawa.
Za mwamwe.
Miza mwamwa. Miza mwamwa. Mimi niite majina yote, matusi makubwa madogo, rejareja, nitayapokea mke wangu kwa jinsi ambavyo nakupenda. Hata kama ukisema unipige kofi, sawa. Unajua nakupenda sana mke wangu, unajua kwa sababu nastahili kutukanwa, nastahili kufanyiwa kila kitu
Kweli hapa wifi yangu kuwa na mume.
mke wangu.
Mimi ninavyokuambia achana na huyu mwanaume, akili zake haziko sawa.
Usinishike. Tafadhali. Tafadhali.
Ila naomba uweze kutambua kama mimi ni mume wako, tena ni mwanaume ambaye anakupenda tofauti na kitu chochote kile hapa duniani. Alafu naomba uweze kutambua kwamba thamani yako kwangu ni kubwa sana. Yaani nimeshagundua kwamba siwezi nikaishi, siwezi nikalala pasipo wewe mke wangu. Naomba unipe nafasi mke wangu.
Muongo!
Yote sasa nasimamia Pejo.
Mido, hali yenyewe iko wapi babu? Huu unakubali kubali vipi tu ghafla?
Wakati nimekusisitiza sana man, ile kiumbe ni yako pale. Komaa kaza. Ulikuwa na shida gani wewe? Ulikuwa unadaiwa hata 100 ya kulipia pale? Uliambiwa upeleke hata senti 5. Hukuwa na mapenzi, hukutia baraka. Na ndio maana haya yote yametokea. Kwa hiyo tuachane na hizo habari tuzungumzie vitu vingine. Yaani mimi unataka kuchanganya ubongo wangu afu kurudi nyuma mimi siwezi.
Mwanangu hapa kichwa chenyewe kifanyi kazi. Ngoja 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 nitoke kwanza niende zangu nyumbani.
Umeshindwa kuendelea na topic ambayo tumekaa hapa inatufanya tumekaa hapa. Unawaza Pejo eti mimba imeharibika, unaumia wakati before ya hapo ulishakataa ukaikana kabisa ile mimba. Mzee, sikiliza. Nenda magetoni kasizi. Utakapokurupuka njoo hapa tuyamaliza leo tufanya tukawepo hapa.
Mimi siwezi kulala nyumbani kwako hapo. Hapo. Siwezi kwenda kulala kwa yaani hata kama hichi kichwa kiko tingi kiasi gani ila siwezi kulala hapa. Ngoja basi.
Wewe zima geto hapo, mimi nipo hapo utanikuta fresh.
Ngoja niende nyumbani.
Kawa ngingi.
Kwa hiyo Pejo ndo anasababisha yani movement zetu zote zinakuwa hazina maana kabisa.
Mimi naenda bwana, naenda nyumbani.
Ah bwana, ila mimi nilikwambia mzee. Wewe umetaka mwenyewe, umechanganya mwenyewe mafaili. Sasa si nishakuelekezaga wewe.
Kwako silali.
Haya bwana, wewe mipango yako ndo inakuwa gani? Mimi yani sikuelewage. Haya bwana, fresh.
Kitu gani usichosikia? Ambacho wewe ukisikia hapo masikio yako yameziba ni nini? Amesema hataki. Kwa mdomo wake kakunenea hataki kwa herufi kubwa. Sepa.
Sawa. Sawa.
Sawa, haya amka.
Sawa. Lolo.
Oya bro, amka basi. Nyanyuka ondoka.
Mi siondoki hapa.
Wewe ondoka, usituharibie siku yetu.
Mi hapana, mi siondoki, mi siondoki.
Uondoke? Ah, subiri.
Siondoki mpaka mke wangu anisamehe. Lolo, nisikilize basi sawa. Unajua mke wangu nakuomba.
Halo.
Sawa una eh?
Unataka kuoga leo maji ya moto? Leo unataka kuoga maji ya moto?
Eh?
Ngoja sasa nikuonyeshe.
Ah ah. Basi.
Si ulioga ya baridi?
Basi.
Leo nakuchemsha mzima.
Sawa, mimi naondoka.
Unaondoka eh?
Eh, naondoka.
Unaondoka eh?
Eh.
Aya, ondoka. Yaani ninakuchuna hiyo ngozi ubaki mweupe ngedere poli wewe.
Basi mimi naondoka.
Sepa.
Umesikia Lolo? Ubaki salama, Mungu akulinde sawa.
Akulinde na wewe pia.
Haya, naenda Lolo. Basi ubaki salama, Mungu akulinde.
Wewe hatutaki ngonjera, ondoka.
Mungu akulinde.
Na wewe akulinde huko unakoenda eh? Akuepushe na shetani yule anayekupitia eh? Aya, kwa heri.
Hatari.
Maneno mengi, jeuri, mfujaji wa vitu vya watu, kumbe ni muoga vile. Kumbe mumeo ni muoga vile.
Mimi nikajua nitakamchome na maji ya moto.
Wapi? Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Yaani hata kama angegoma kuondoka sijui hata ningemfanya nini. Shoga yangu kweli ulikuwa na mume. Lakini yote kwa yote anakupenda.
Lakini ndo za mwamwa shoga yangu.
Ndio Mungu kakupa.
Za mwamwa hata kweli hapana.